Mkurugenzi wa kampuni ya RATCO. Huu sasa ni mwendelezo kuelekea 2025 kuongeza basi nyingine zaidi. Kuhusu ushindani ambao upo, kampuni ya RATCO inapenda sana ushindani kwa sababu ushindani unaleta changamoto. Ushindani utakapokuja unatufanya na sisi tusijisahau. Kwa maana hiyo tutaweza kujipanga zaidi na zaidi. Kikubwa ni kuongeza huduma na kikubwa ni kumaintain. Kwa hiyo ushindani huu unaokaribisha Tanga kwa kampuni yoyote ambayo inajisikia kufanya biashara Tanga, basi walete ushindani, kwa sababu na sisi kama itakuwa tumelala kidogo, basi itatusaidia kutupush au kutuamsha ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Kuelekea msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, tumejipanga vizuri kuboresha huduma zetu, hususan katika ukataji wa ticket. Tuna online ticket. Mteja anaweza akajihudumia mwenyewe akakata tiketi mwenyewe, na kwa kweli tuko makini sana, tumeweka mikataba mikali na wale wahudumu wetu au watu wanaotupa huduma kwa ajili ya online ticket wasifanye makosa. Lakini suala la kukata tiketi moja ikauzwa kwa siti mbili, hili kipindi kirefu limeondoka na tuko vizuri sana. Lakini chengine niwaambie tu wateja wetu, RATCO inapokea changamoto, hailewi sifa. Kitendo ambacho RATCO mimi kama mkurugenzi hatupendi kulewa sifa, tunapenda challenge, kasoro ndogo ndogo zile zitatufanya tuweze kujirekebisha pale ambapo kidogo kuna matatizo au kuna changamoto. Kwa hiyo niwaombe sana wateja wetu wasiache kutupa taarifa za wahudumu wetu au za challenge ambazo zinajitokeza. Hii itatufanya tuweze kuboresha huduma yetu.
Tumeongeza ili kukidhi au kuondoa ile adha wanayopata abiria, hususan abiria wetu, kwa sababu abiria wetu mara nyingi kuondoka au kwenda kukata sehemu nyingine inakuwa ni shida. Kwa hiyo sisi tumeamua kwamba tunaongeza ruti moja, tunaongeza mabasi mapya mbili, lakini mabasi ya aina gani? Mabasi yenye hadhi ya VIP ambayo ni tofauti na kampuni nyingine.
Mimi ni abiria mmoja naitwa Mwajuma Hamisi, nipo Tanga. Usafiri wetu ni mzuri kusema kweli. Tunaondoka kwa wakati, tunajaliwa abiria wote na huduma zao ni nzuri kwa ujumla. Hawana mashaka na abiria. Umechelewa, utapewa gari nyingine na maisha yataendelea.